Waliokuwa madiwani wa serikali za wilaya wametoa wito kwa bunge la kitaifa kuweka mikakati kuhakikisha wanapokea malipo yao ya uzeeni na bakshishi ya jumla ya shilingi bilioni 18. Wakiongozwa na katibu wa kitaifa wa chama chao Hussein Ali Abduba, madiwani hao wamesema wanaishi katika ufukara licha ya kuhudumu kama maafisa wa ngazi za juu katika zilizokuwa serikali za wilaya.
Kwa mujibu wa katibu wa chama cha waliokuwa madiwani Hussein Ali Abduba, takriban madiwani wa zamani 12,000 kote nchini wanataka kulipwa malipo ya uzeeni na takrima kwa miaka waliohudumu serikalini. Abduba alisema suala hilo lilibuliwa na kujadiliwa katika bunge la seneti mwaka 2019 kupitia hoja iliyoungwa mkono na maseneta na ripoti na mapendekezo kukabidhiwa kwa wizara ya fedha.
We take this opportunity to appeal to him, His Excellency the President, to intervene into our pending stroke pensions and gratuity for all former councillors in Kenya.
Madiwani hao wanataka kulipwa shilingi milioni 1.5 kama malipo ya uzeeni na bakshishi.
Baadaye hiyo maneno imetengenezwa, task force ilibuniwa ili kufanya technical part of the whole thing, na kufikia wakati kabla hatujaenda uchaguzi, hiyo jambo limeiva. Ilikuwa inataka tu kupelekwa bunge la taifa ili kuweza kuidhinishwa ndio tuanze kulipa.
Yetu ni kuomba hiyo haki ya former councillors ipatikane, sababu wamehudumia hii serikali na walikuwa wamefanya kazi mingi. Wakati yao ilikuwa hakuna pesa mingi, ilikuwa hakuna, lakini walifanya kazi mzuri.
Hali makansela zimeangaziwa katika TV, ile maisha wanaishi wanajua. Hata zamani hawakuwa wanalipa, tulikuwa tunapewa allowance, sitting allowance 6,000. Makansela mbeleni hawakuwa na chochote. Kwa hivyo hali yao ni
Kuna wengine ambaye hata wanashinda kuongea. Kuongea mwenyewe ni shida kwao, sababu hali duni tuko ndani, hali duni wamepitia ndani. Wale ambaye wamewacha watoto yao na mabibi zao wanawacha kwa hali duni ya umaskini.
Yusuf Far, KurunziMashinani.